Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie athari za mvua zinazoendelea. Mvua kubwa za El Nino zinazoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mbalimbali nchini zimesababisha athari kubwa. Athari hizo ni pamoja na vifo, uharibifu wa mazao, makazi, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara, madaraja na reli. Na kutokana na athari hizo, zaidi ya kaya 51,000 za watu 200,000 waliathirika, ambapo watu 155 walipoteza maisha na watu wapatao 236 walijeruhiwa na nyumba zaidi ya 10,000 ziliathiriwa kwa kiwango tofauti. Maeneo mengine yaliyoathirika ni miundombinu ya shule, zahanati, nyumba za ibada, barabara, madaraja, mifugo na mashamba yenye mazao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nimepata kuyatembelea na kujionea hali halisi, na hivi karibuni mimi pamoja na mawaziri 8 wa kisekta pamoja na makatibu wakuu 8 wa kisekta walitembelea maeneo ya Mlimba, Ifakara na Malinyi mkoani Morogoro na kule Rufiji, Kibiti mkoani Pwani. Na nilitumia fursa hiyo kuwasilisha salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwajulisha kuhusu misaada inayotolewa na serikali ya awamu ya 6. Mheshimiwa Spika, kipekee niwashukuru sana wadau mbalimbali nchini ambao wamekuwa mstari wa mbele kuungana na serikali kuwasaidia Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga. Nitumie fursa hii kuendelea kuwasihi Watanzania wenzangu kuungana na serikali kuwasaidia wananchi wenzetu wanaopatwa na majanga mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nchini ni pamoja na Rufiji na Kibiti mkoani Pwani, Malinyi, Mlimba, Kilosa, Manispaa ya Morogoro na Ifakara mkoani Morogoro, Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni na Temeke mkoani Dar es Salaam, Same, Hai na Moshi mkoani Kilimanjaro, Mbarali, Kyela na halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, Manispaa ya Kigoma Ujiji na Kakonko mkoani Kigoma, Iringa vijijini mkoani Iringa, Manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Bahi mkoani Dodoma, Lindi Manispaa, Kilwa, Liwale na Nachingwea mkoani Lindi, Masasi mkoani Mtwara na Arusha Jiji, Monduli na Karatu mkoani Arusha. Maeneo mengine ni Muleba, Bukoba Manispaa mkoani Kagera, Manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Geita mji, Nyang'hwale na Chato mkoani Geita, Mbozi na Momba mkoani Songwe, Nkasi, Sumbawanga na Kalambo mkoani Rukwa, Hanang mkoani Manyara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nitumie fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu walioathirika na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini, na nitoe rai kwa wananchi wote kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Ninawasihi sana wananchi kuwa na subira pindi wanapoona weza kusomba magari na kuangukia kwenye mashimo na kupoteza maisha ya abiria au waendesha vyombo hivyo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbusha kuwa uratibu na usimamizi wa maafa nchini unazingatia sheria na kanuni za usimamizi wa maafa zilizopo, ambapo maafa yanashughulikiwa katika ngazi za wilaya, mkoa na taifa kupitia kamati za usimamizi wa maafa. Kamati hizo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 mwaka 2022. Niendelee kuzikumbusha kamati hizo kuwa tayari wakati wote kuchukua hatua endapo dharura hizo zitajitokeza. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa awali, maafa hushughulikiwa katika ngazi ya wilaya, mikoa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.